Sasa zile mbao mmeona yule jamaa ambayo ako ndani anaitwa whistleblower ametoa, hiyo sio matokeo ambayo mtu mwingine anaweza kudoubt. Hii matokeo ambayo ametoa, ukienda pale, kila form ambayo iko pale, maana yake ametoa forms 245, 245 constituencies. 45 peke yake ndio zililetwa hapo direct, hazikuletwa na hiyo KIEMS kit. Hiyo yote inaonyesha matokeo, na hiyo yote ambayo imetoka hiyo, ukipiga ukiangalia hiyo kwanza, iko na muhuri ya IEBC, ile stamp ya IEBC original, iko sahihi ya returning officer, iko sahihi ya agents ya Azimio na agents ya UDA, wameweka sahihi yao, naelewa vizuri. Alafu iko barcode ndani, kile barcode hapo ndani ambayo ukipiga ukiscan namna hii inaonyesha wewe mahali, location. Pili inaonyesha siku. Tatu inaonyesha saa ambayo hiyo kitu ilirushwa. Kwa hivyo yale ambayo iko pale hakuna mtu ambaye anaweza kukanya. Unaona wamekaa kimya. Hiyo ni ukweli mtupu, hiyo matokeo. Tangu itoke mpaka leo Chebukati na wenzake hawajatoka, hawajaongea. Hata yule ambaye anaitwa sijui Marjan nani Hussein hajaongea, yeye yuko pale. Maana yake hiyo ni ukweli mtupu. Imerushwa na mtu ambaye anafanya kazi na IEBC ambaye ametoa hiyo kweli, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukana hiyo. Tuliona kama juzi Ruto anasema kule kwa mazishi ya mama ya Kuria ati Chebukati alifungua nini saba kitambo. Uliza yeye siku gani alifungua saba, siku gani? Katika mahakama mliona wakili zetu Mheshimiwa Murgor akishout kusema we have not been given access to the servers, akiwaambia wale majudges kila mara alikuwa anambia we have not been given access to the servers, mara mingi zaidi, sio wanasema namna hiyo, he had no access to the servers. Alafu hiyo kampuni inaitwa Smartmatic aliandika barua, na barua hiyo tuko naye ya kusema ati we cannot allow access to the servers because doing so will infringe on our proprietary rights and interfere with the results of elections elsewhere. Hii ni kampuni ambaye iliajiriwa na Kenya. Hii kampuni imeajiriwa na Kenya kuleta fanya services hapa kwetu. Sasa kuna dispute juu ya matokeo. Unaambia fungua hii sanduku, fungua sava tuangalie kitu gani ilipo ndani yake. Wanakataa. Alafu mahakama inaenda kukubaliana wao. Shame on them. Shame on them. Shame on them. This is not something that has been made up. This is not something that has been made up. Kwa hiyo tunasema tusipo rekebisha haya makosa, hakutakuwa na haja ya watu kwenda kwa uchaguzi tena 2027. Maana yake sasa tulikuwa na Chebukati tatu na Cherera wengine nne pande hii. Sasa wanne wamekataa, wamesema hii ni uongo. Jamaa wanatuambia sisi wale watatu ni wanafanya ukweli. Lakini in a democratic society you always go with the majority. The majority said no. Minority said yes. And then the Kenyans are saying you must accept the views of the minority. Hiyo ni demokrasia. Hiyo ni ukweli. Kwa sababu tunasema we have refused to accept.